Mwaka imekuwa mrefu na imekuwa ngumu sana sana sana. Maisha imekuwa ngumu na maisha ni kama imechukua mkondo mwingine juu. Tumeona kweli kukosekana yake na kupotea kwake imewacha pengo kubwa sana, lakini Mungu wako anatushikilia.
Tunaomba serikali waendelee bado kutusaidia. In fact, kuna hii project nasikia ya Nairobi ya cleaning of the Nairobi River inatupea hopes kwa sababu tunajua mtoni the moment ikisafishwa, kuna uwezekano kama alikuwa amelala hapo anaweza patikana.
After weeks of grueling search involving divers, police and local volunteers, the trail went cold. Then the silence from everyone, the government, the National Police Service, all went quiet. David Chesire's two daughters dropped out of school, the family's only breadwinner now gone unaccounted for.
Wakati kijana alipotea, kila kitu ya serikali ilisimama. So ilikuwa bado tunangojea tuone hata serikali watume mtu aseme ni nini. Sasa tuko na watoto hapa. Naona mama anahangaika na watoto hapa. Tulikuwa tunafikiria serikali inaweza fikiria wasema hata hii vijana, kwa sababu alikuwa kazi ya serikali, alifanya kazi kiwa huko na akaokoa watu. So ningeomba serikali, kwa sababu yeye alikuwa breadwinner ya mama na watoto, wangetuuliza sisi ni kitu gani tunaweza fanya kwa hiyo muda wangetaka, kwa sababu sasa hakuna kitu chochote inaendelea. Ikiwa alikuwa na kitu mali imesimama, kwa sababu hakuna death certificate ya kuenda kupata hiyo vitu kunaye. Ndio hii serikali tungetaka atusaidie, kama iko kitu yoyote mpaka wakati watasema imefika, wasaidie mama na watoto.
Nimeishiwa na nguvu, hata saizi sisikii mwili vizuri. Tumenyamaza hivyo asifu ni kama hakuna kenye ilitendeka. Ni chungu sana. Hawa watoto hata sio hawa peke yao, hata maofisa wengine wenye wamepitia manjia kama hii, ikuwe funzo kwa wote. Ikitokea kitu kama hii, tukumbuke tu hawa watoto wana mahitaji. Hawa watoto wangepata hata share kidogo ya baba yao, hata kama tuko na ma ATM haitusaidii, hatuna pini yeyote, hatuna chochote chenye tunaweza fanyia, tunaangaliana tu hivi. Lakini nashukuru Mungu sababu ninawaona na ninaona damu ya mtoto yangu ikitembea ndani yao. Hiyo ndio inanipea nafasi nyingine tena ya kupiga mwendo na kukaza, tuone hao watoto wamekuwa wakubwa. Hao watoto wawili wenye ninawaona wakiniongelesha kwa nyumba ama hata wakipita mbele yangu, ninaona kama ni Kibet amepita mbele yangu, na ninasikia kabisa roho yangu imerudi vizuri.